Kama wiki moja hivi, kwa muda wa wiki moja ndio yule agent akaniambia kwamba unajua nini, kule Dubai hamna nafasi, lakini nafasi ambayo imepatikana kwako ni ya kwenda kule KSA.
Wow. Aha.
Na ile kazi ambayo iko pale ni kazi ya nyumba kwa hii saa hii. Unaona, wakati tu ndege inatua hivi kwa kiwanja KSA Riyadh, hapo ndio unaanza kuwa mtumwa. Utumwa unajitangazianga pale kwamba mimi niko kwa mikono ya watu ambao ni kama niko kwa mikono ya simba, hapa siwezi nikatoka.
Really?
Around saa 7 mimi nikasikia kwenda msarani, nikatoka kwa chumba changu cha kulala, naenda msarani. Lazima ningepita sitting room kwenye mzee alikuwa ameketi.
Mhm.
But nikienda kupita nikasikia hapana, nasikia kupuke. So nikajishikilia kwa sink ilikuwa karibu na hapo, and from there sikujua kulienda namna gani.
Ah. Na awamu hii makala haya yanakujia moja kwa moja kutoka eneo la Gema, hapa ni Gilgil katika mtaa wa Upper Hill Green, na niko naye Tressure Lucy ama pia Treasure Wajeri, na yeye aliweza kwenda katika taifa hili la Saudi Arabia katika mwaka 2013 mwezi wa Disemba. And let me tell you, tega sikio lako kwa sababu utaweza kusikia mwenyewe aliyoyapitia hivi kwamba akitafakari aliyoyapitia hana lingine la kusema ila kusema Mungu ni Mungu na huwanusuru watu wake kutoka mambo yaliyo mazito. Why? Because we have seen hata baadhi ya watu wamekwenda kule na wanarudi wakiwa kwenye majeneza. It's very sad wakati ambapo familia inamsubiri mtu wao arudi, washerehekee, wafurahie, lakini badala yake yanakuwa ni majonzi. Lakini kuna ambao wamekwenda kule na wametoka huko wakiwa ni zaidi ya washindi, because we are more than conquerors in Christ Jesus. Kamiti is my name, nikiamini kwamba utaweza kubarikiwa na kuona mkono wa Mungu unavyofanya kazi. Hello, how are you?
I'm very fine, thank you.
Sasa tumekuja kwenu hapa kwa sababu tunajua kwamba kuna mambo ambayo pia na wewe uliweza kuyapitia baada ya kwenda katika taifa la Saudi Arabia. That was back in 2013. And you see, kuna mtu ambaye anaweza kuwa anafikiria kwamba we are sharing this ati ndivyo kuoneshana ubaya wa kule, lakini that is not our aim. Our aim ni kuoneshana ya kwamba vile ambavyo pia mtu anaweza akakuwa katika hali ngumu, but still God comes through for you in a big way. Na unakuwa mahali ambapo unasema ya kwamba isingekuwa ni Mungu niliyoyapitia yangenimaliza.
Absolutely.
So 2013 rochwa Saudi Arabia. Aha.
Mpaka huko. Mwanzo kabisa unajua kuna ile lazima kuna zile changamoto ambazo huchangia ukajipata unaenda mahali pale.
Unaenda, unatoka Kenya unakwenda kwingineko.
Unatoka ya unaenda kutafuta ile green pastures.
Yes.
So mwaka wa 2013 mwezi wa Disemba tarehe 3 ndio niliondoka nchini Kenya kwenda KSA kama vile ambavyo kunafahamika ama kodi yake KSA.
Naam. Mhm. Yes. Mm. Mm.
Na nilikuwa na ile, unajua kuna ile shamla shamla ya kwamba unaenda nchi ya ng'ambo, na nilikuwa na raha naenda ng'ambo.
Mhm. Mhm.
So nikaenda kule nikiwa na matarajio kwamba nitaweza kubadili maisha yangu, na sio tu maisha yangu, lakini nitaweza kubadili maisha hata ya jamii yangu.
Yes. Exactly.
Na wakati nilipofika mahali pale, nilienda nikapokelewa kwa nyumba moja.
Mhm. So wakati unaenda ulikuwa unajua unaenda kufanya nini?
Nilikuwa najua kabisa kabla niende, mimi sikuwa naenda kazi ya nyumba. Nilikuwa nimeapply kwenda Dubai, naenda kazi nyingine.
Oh, not even Saudi Arabia.
Lakini no, siku kama 4 before niende, ama siku kama wiki moja hivi, kwa muda wa wiki moja ndio yule agent akaniambia kwamba unajua nini, kule Dubai hamna nafasi, lakini nafasi ambayo imepatikana kwako ni ya kwenda kule KSA.
Aha. Wow. Aha.
Na ile kazi ambayo iko pale ni kazi ya nyumba kwa hii saa hii, lakini kile kitu utakachokifanya, beba documents zako zote, manake ukishafika pale unaweza ukapata mwanya na ukaenda mahali pengine.
Mhm.
So sikuwa na budi, manake nilikuwa na ile hamu ya kutoka na kufika mahali pale, ama kutoka tu Kenya nijipate kwamba nimepata yani kupenya na kuponyoka, nione kama nitaomoka kiasi.
Yeah. Na kuomoka. Aha. Okay.
Kuomoka ikiwa ndio mawazo, lengo kuu.
Yeah. Lengo kubwa tena. Yeah.
So nikaenda pale na nikabeba makaratasi zangu zote, In fact nilikuwa nimeziweka kwenye flash disk. So niko na flash yangu, zingine nimefeed email kwamba hii ikipotea niko na email.
Yeah, you are equipped.
Niko kama kitu ingine naenda kabisa.
Umejihami kujihami. Mwanajeshi huyu anakwenda kutafuta greener pastures kule nje.
Na niko na ile matarajio makubwa.
So ukafika.
Na nikafika mahali pale.
Naam.
Wakati nilipofika, kwanza jambo la kwanza ambalo linishangaza ambalo umelisikia kutoka kwa wengi ni kwamba ukifika mahali pale sasa wewe unaanza kukua mtumwa ile dakika tu unapo rad hivi. Unaona, wakati tu ndege inatua hivi kwa kiwanja KSA Riyadh, hapo ndio unaanza kuwa mtumwa. Utumwa unajitangazianga pale kwamba mimi niko kwa mikono ya watu ambao ni kama niko kwa mikono ya simba, hapa siwezi nikatoka.
Really?
Yes, wakati tu umerad, yani ni ile unachungwa. Kitu ya kwanza ukiingia uko na cheti chako, passport yako unayo, lakini ukishafika pale passport ile ni checking in place. Checking in. Kitu ya kwanza wanachukua cheti chako. Ukishapeana, ukidhani kwamba wanakagua, ukishapita pande hii wakupe, hakuna kitu kama hiyo. Ni wanachukua, wa unapita, unaambiwa, unaanza kuchungwa na kulindwa kuanzia mahali pale. Kwa kupatiwa directions, mwelekeo. So ukishafika pale sasa ni unaenda tukafungiwa mahali pale kwa chumba cha immigration.
Kwani how many were you?
Mimi nikienda hakukuwemo na watu wengi ambao walikuwa wanaenda, manake kulikuwa kumefungwa mimi nikienda.
Okay.
Kwa hivyo hata ni kwenda kwangu ilikuwa ni kama magendo. Kwa hivyo mimi nikienda, tulikuwa ndege, watu ambao tulienda tulikuwa watu 6 peke yake.
Ni kama chini ya maji.
Chini ya maji.
Okay. So kufika hivi leta nini yo.
Tuko watu 6, kufika pale tunapata watu wa nchi zingine, Indonesia, Philippines, wako mahali pale, na tukakaa pale kwenye chumba cha immigration siku moja. Siku ya pili tukatolewa pale, tunapelekwa mahali kunaitwa Tarhil, tukienda kusubiri kukujiwa na waajiri wetu. Na mimi nikakujiwa hiyo siku kufika Tarhil hata sikumaliza dakika 30. Wale waajiri wakaja au matajiri wakaja na tukaenda nyumbani. Ile kitu ambayo naweza sema na naweza shukuru sana yule agent ama yule agent ambaye alinipeleka pale, aliniambia kwamba ukifika mahali pale ukitishwa simu usipatiane.
Eh? Okay.
Mimi nilikuwa na simu mbili. Nilikuwa na kasimu ilikuwa inaitwa Ideos na kasimu kingine kalikuwa ka Samsung, simu mzuri. Nilikuwa na simu mbili. So akaniambia ukifika pale ukiitishwa simu ukatae.
usijaribu Kupeana.
Na useme kwamba nimekuambia usiwapatie simu.
We, okay.
So tukaenda pale, kitu ya kwanza wanakagua ulicho nacho, umebeba nini, una nini, huna nini, simu zako lete. Nikamwambia siwapei.
Haya, aha.
Simu siwapei. Alafu alikuwa amenisaidia tena kuniambia kwamba utakapopelekwa kwa nyumba nyingine ufanye kazi, usifanye, ukatae. Lakini yeye uzuri kwamba yeye alikuwa ametoka pale. Kwa hivyo anaelewa masaibu yote ya pale anayaelewa.
Mambo ya kule. Aha. Na wakati ambapo anakuambia hizi onyo zote, hauoni kana kwamba hizi ni red flags?
Sasa sioni, manake unajua nimepumbazwa na ile na ile kuomoka.
Nataka kuomoka anyway, by the end of the day,
Ehe, nimepumbazwa na kuomoka. Liwe liwalo lazima niomoke.
So leta simu si wapi?
Si wapi? Simu ni yangu. Unaongea Kizungu, wao wanaongea Kiarabu. Hamuelewani. So ananiambia anasema ananiambia jib na nasema jibu.
Juu sasa unajua jibu ni answer.
Mimi najua jibu ni answer.
Yeah.
Sasa anasema jibu joal, yani ni bring your phone. Sasa mpaka inafika mahali ananifanyia kwa lugha ya ishara. Lakini sasa nikamwambia no, I'm not giving.
We.
Pale pale sasa wakati nilijua ni pagumu.
Yaani mzozo unaanza the first day.
That first, very very first day.
Hata hakuna mgeni siku ya kwanza.
Pale nilijua ni pagumu, pale nilijua pale si mchezo.
We,
Hiyo hiyo first day, sijui ni rangi ama namna gani, lakini nikaoneshwa kwenye bathroom iko. Nikamwambia kwamba nataka kuoga. Nikaoneshwa mahali ambapo bathroom iko na nikapelekwa washing room. Ile kitu ambalo, jambo ambalo lilikuwa la kushangaza zaidi, nikaletewa Jik. Humu ziko zinaitwa Clorox, nimezipata kwa supermarket, Clorox. Nikaletewa Clorox, akaja na kitambaa ya kujisugua, akaniambia ya kwamba unaweka hii hapa. Nilikuwa na bathing towel yangu, ananionyesha unaweka hapa, alafu tunaongea kwa lugha ya ishara, unajisugua nayo. Sasa mimi kunusia, namwambia hii ni bleaching agent.
Guy.
Kwa nini nioge na bleaching agent? Tukaanza mabishano, manake nikaanza kumwambia sasa hii ndio rangi yangu, si kana kwamba siwezi kuwa kama wewe.
Lakini niliumbwa hivi.
My color, this is my color hii.
Yeah.
Akaanza kupiga makelele. Lazima. Sasa nilikuwa nasikia tu lazim, lazim, lazim. Sasa nika lazim, lazim ni lazima. Lazima nioge na ile. Tukaendelea wiki ya kwanza kazi yangu wakaipenda, wakanipeleka nyumba nyingine, nyumba yao nikasafisha.
But haukukubali kuoga na okay.
No, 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 no. Bleaching agent hiyo siwezi.
Kwa sababu sasa unaharibu ngozi.
Sasa naharibu ngozi tena, nataka kujimaliza na bado mi ni mdogo.
Jamani.
Ehe, ndio hiyo sasa.
So ukaanza kuonyeshwa majukumu.
Kabla sijaomoka nijimalize, nikaonyeshwa majukumu, nikashika, hata hakuna kuonyeshwa, manake kazi zingine unazielewa, ni kuosha nyumba nini nini.
Manze.
Haikuwa familia kubwa, ilikuwa bwana na bibi yake, so walikuwa wawili peke yao kwa nyumba, hawakuwa na mtoto, walikuwa tu wao. So kwa nyumba tuko watu watatu. Lakini nikaanza kupelekwa, wiki ya kwanza ikaisha, nyumba yao ilikuwa imeng'ara hadi kuta zote, hadi kila mahali. So wakanipeleka kwa ndugu yao, ndugu ya bibi sasa. Kule napelekwa nikafanye kazi, nikaoshe nyumba ing'ale kama vile ambavyo nimeng'alisha kule.
Inang'ara hapa.
Na siambiwi. Sasa sifa ni ile, huyu hata haambiwi. Huyu akienda ukija ameng'alisha kila kitu. Birika zangu zimekuwa kama safi, yani zimekuwa mpya, zimekuwa ni mpya. Hey, mi nikawambia sioshi.
Sasa kwa ndugu yake kule ukakataa.
Sioshi. Nikakataa. Kata kata, sioshi. Lile neno ambalo nilikuwa nimeshashika, nilikuwa nimeshika neno ra. Lakini la ndio ni kusema hapana. Lakini kwa Kiarabu hausemi ra. Unasema la, la. Lakini mimi nilikuwa naisema na Kiswahili la.
Okay.
Ile yetu ya kama kawaida.
Yeah. Yeah.
So wakati nilikataa, mambo ikakuwa mabaya. Nimekataa kuosha kwa dugu sasa. Masaibu yangu hapo ndio ilipoanzia sasa, ile masaibu. Mateso yangu ikaanzia pale. Wakati ambapo tuliporudi kwetu sasa kule kwake.
Sasa kwenye ehe.
Kesho yake wao lazima watoke jioni. Safari zao manake ni kumoto sana ama ni kubaridi sana. Safari zao wao hufanya shughuli zao usiku. Sherehe uchapa usiku. Kila kitu yao ni usiku.
Usiku.
So usiku mmoja mimi nikamwambia okay, akaniambia kama huendi kule kuosha basi siendi na wewe. Lakini lazima hii nyumba isuguliwe tena. Hiyo ni wiki ya pili. Akachukua detergents. Kuna detergent fulani ya kuosha choo, inatumiwa kuoshea choo, ile bakuli la choo, ambalo ni strong sana, inaitwa Fresh. Ni kama stain remover. Akachanganya na Jik. Akachanganya na detergent fulani ya kuosha kuka, ya degreaser ya kuka. Akazimix. Sasa hamix kwa bakuli, anamwaga chini jikoni na floor, sitting room, kila kitu akamwaga, akafunga mlango, akatoka akaenda.
So in other words anakuambia nikirudi huko nipate kuna ng'ara ama ni nini sasa anakuambia?
Sasa huwezi ukaelewa. Sasa okay, kwangu mimi ni ushetani. Huyo mtu anataka ni kukutambaliza pole pole, yani ile anataka kukumaliza pole pole tu.
Polepole.
So akatoka akaenda.
Ni kukutamaliza in stages. Ulikataa ya kwangu, haya basi.
Okay.
Sasa yeye ametoka na ameenda, zile detergents zikishachanganywa zinaanza kutoa moshi. Chemicals
Ah.
zinaanza kutoa moshi zenyewe, milango zimefungwa, nisugue.
Mhm.
Nashangaa nasugua nini, manake nishasugua. Nyumba imeng'ala venye nilipata ikikaa matope matope nini, nimesugua. Sasa mimi kaona badala nisugue hii kitu nikae hapa, manake harufu yake huwezi ukaistahimili wewe.
Mm.
Huwezi ukastahimili ile harufu.
It's gonna choke you. Yeah.
It's choking already.
Mm.
So mimi nikachukua maji nikimwaga, nikamaliza.
Mhm.
So sikuwa na ile nafasi ya kuipumua sana, but tayari nisha ipumua tayari.
Mhm. Mhm.
That same day yeye hakurudi, lakini bwana yake mzee akarudi.
Mhm.
Wakati mzee alirudi, alirudi kitu saa 6 saa 7. Haniti, akirudi yeye ni akuje watch TV agoje bibi aingie.
Mhm.
Hata kama ataingia asubuhi ako tu pale ameketi. So around saa 7 mimi nikasikia kwenda msarani. Nikatoka kwa chumba changu cha kulala, naenda msarani. Lazima ningepita sitting room kwenye mzee alikuwa ameketi.
Mhm.
But nikienda kupita nikasikia hapana, nasikia kupuke. So nikajishikilia kwa sink ilikuwa karibu na hapo. And from there sikujua kulienda namna gani.
Ah.
From there
Na umetoka kitandani?
nimetoka kitandani nasikia kwenda msarani. Kusikia kwenda msarani, kufika hapo kutapika sasa.
Ukasikia kutapika.
Nikishika sink niname nitapike. Sikujua what happened. Nilikuja kujipata hospitalini kesho yake saa 5.
Ah.
Nimewekwa oxygen, na heart whatever zile za heart rates, hizo vitu zote.
Aha. Ala.
Na nikakaa pale hospitalini mwanzo nikadischargiwa. Akakana kwamba hakuna kitu anajua ambacho nimepumua. Lakini mimi nikaambia daktari kwamba jana nilipumua hii na hii na hii na hii na hii ilikuwa imemwagwa pale.
Mhm. Ah. Yeah.
Nashukuru tena sana kwa sababu yule daktari ambaye nilipata pale kwa ile hospitali King Fahad, inaitwa King Fahad Hospital, yule daktari alisomea Nairobi Hospital, alisomea Nairobi University.
Mhm.
Ni Mwarabu.
Mhm.
Baba yake alikuwa sijui ni ambassador, ambassador alinielezea historia yake.
Ama ni nani? Mhm.
So baba yao akaleta watoto wake waje wasomee hapo, manake masomo ya Kenya iko juu.
Mhm.
So yeye amesomea chuo kikuu cha Nairobi, ni daktari pale King Fahad Hospital.
Yes. Mhm.
Though ni Mwarabu, lakini kuna ile ana utu na ametangamana na watu sana.
Ana utu. Yes. Mhm.
Alitaka kusikiza stori yangu.
Aha.
Na wakati nilikuwa namuelezea, one of the relatives wa hawa ambaye anaelewa Kizungu akawaambia kwamba ninaambia daktari kwamba nilipumua na madawa.
Mhm.
So wakaja pale wakavuruga, ye, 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 toka yela. So stori yangu na yule daktari ikaishia pale. Daktari alikuwa amenipa namba, akaniambia ndio hii namba yangu, in case uhisi vibaya wewe nipigie, nitakusaidia.
Give me a call. Mhm.
So tukaenda nyumbani, nimetolewa pale, tumeenda nyumbani. Siku 3 nika collapse again. Na ukienda nyumbani wewe si mgonjwa, kifua kilikuwa kinaniuma, najaribu kupumua siwezi.
Mhm. But ukifika kwa nyumba fanya kazi.
Lazima ufanye kazi.
So anaamini wewe ni mgonjwa wakati uko hospitalini, but as long as you're at home.
Wewe si mgonjwa.
Aha. So you collapsed again.
Even if you are sick, you are a slave.
So they don't care.
And we don't care. The work of the slave is to work, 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 work.
And work. So you collapsed again after 3 days.
After 3 days I collapsed again.
Aha.
Kwa stairs kama napandisha maji ya machupa ya kunywa. So wakanirudisha hospitalini. Kunirudisha hospitalini wakaambiwa kwamba wakati walinipeleka pale wakaambiwa hapana, huyu mpelekeni hospitali ambayo ina deal na chest problems.
Aha.
So nikapelekwa na ambulance.
Kupelekwa na ambulance, nikapelekwa ile hospitali tena, nikajisikia tena, nikapata conscious after two, I think 2 days. After 2 days ndio nilipata conscious. So nikakaa kwa ile hospitali for 7 good weeks.
So are they telling you what's the problem?
Nimepimwa kila kitu, nikaambiwa they said kwamba niko na purura, that is maji upande wangu wa kushoto kwa mapafu. Lakini the reason ambayo imeform hii maji hawakuweza kuelezea. Ukiwa mahali pale, kwa sababu wewe ni slave, huwezi ukaambiwa results zako. Lazima wagoje mwajiri wako, kungoja wenye atakapotoka ndio waweze kumwelezea.
Oh, wamwambie ndivyo.
Wakishamwelezea hapo basi ndio wewe unakaa in total darkness. You don't know anything about yourself, anything about your life, anything about anything. You are just there.
So you depend on what you'll be told by your employer.
And the only thing that your employer can tell you is do.
We.
Do this. Go, come, pick this, take this. That is the only thing your employer can tell you. So after those 7 weeks, nilikuwa nimefinyika, nilikuwa nimeisha, mawazo, nyumbani kuko namna gani, my mom yuko vipi. Mwanzo kuna dadangu alikuwa pale, lakini sasa tunaongea, niko na simu.
Dadako alikuwa Saudia bado? Okay.
Tunawasiliana, namwambia usijaribu kuambia my mom kwamba niko hospitalini.
Kwa sababu akisikia hivyo.
Mtoto wangu asijaribu kujua kwamba niko hospitalini. Kila mtu asijaribu kujua, asijue. Ni wewe na mimi na Mungu. Bas. Mama akipiga simu tukiongea na yeye namwambia niko na homa. Niko kitandani pale, nimedungwa mashindano, nimefanyiwa vituko, nimefanyiwa vitu zingine that even you cannot, I cannot even explain. So siku moja nika involve embassy, the Kenyan embassy.
Okay.
Nikapiga simu, nikaongea na mtu ambaye alikuwa anaitwa Sami. My sister alitafuta namba na nikaongea na mtu ambaye alikuwa anaitwa Sami, ambaye alikuwa ndiye I think secretary by then wa embassy yetu ya Kenya.
Yes.
Na nikamwelezea hali yangu. Nikamwambia wakati ambapo yule tajiri alikuja akanileta hapa, hajawahi rudi. Madaktari wananiambia mimi sasa nipigie tajiri, manake wao wakimpigia hawachukulii simu. Mimi nikipiga simu akaniambia ameenda safarini na hakuji haraka.
And you're in hospital.
So amenitupa pale hospitalini.
Yeah.
Ameenda kanitupa. So nikaambia ubalozi, kuelezea ubalozi, ubalozi ukampigia. Nikawapea namba yake na wakampigia. Wakamwambia kwamba watakuja kunichukua hospitalini, watakuja kuniona, ama kama haniwezi anirejeshe nyumbani. Ile kitu yule mwajiri aliambia embassy, aliwaambia ya kwamba you are not supposed to dictate what to do with my slave and what not to do.
Hey.
I have already bought her. Actually, akasema ya kwamba alininunua 12,000, 12,000 Saudi riyals. That is the amount that he bought me. So nobody should dictate
What to do with you.
what he is supposed to do with me.
Hey.
Hivyo ndivyo aliambia ubalozi. Nao wakaniambia kwamba huyo tajiri wako anasema amekununua 12,000, so hakuna chochote kile ambacho tunafaa tumwambie. So mimi nikauliza, are we to suffer in this place simply because we were bought? And you are there. So wakaniambia okay, wataona vile watakavyofanya. Yule tajiri akaja, kesho yake alikuja hospitalini. Akafikiria labda basi inaweza kuja inichukue. So wao akakuja akanipiga transfer ya hospitali, akanipeleka hospitali nyingine. Kupelekwa pale wakafikiria nimeadmitiwa, kumbe kwa ile hospitali sijaadmitiwa. Nilipelekwa kule Riyadh, inaitwa Shemesh. Kule Sijaadmitiwa, niko casualty. Wakadhani juu nimepewa kakitanda nimeshaadmitiwa, wakaenda.
Hayai.
Ikifika saa 8:30 ya usiku, ya asubuhi that is, nikakuwa discharged. Nikaambiwa no, I'm not supposed to be there. That was casualty. Nirudishwa kwa ile hospitali ambako nilitolewa.
Saa 8 usiku.
Saa 8:30 ya asubuhi sasa, ya usiku. Saa hiyo ni msimu wa baridi, baridi imeshika. Sina manguo za baridi. I'm there shivering. Nikapigia embassy tena. Nikamwambia kwamba tajiri ameniacha.
Amesema
Nimekuwa discharged, niko kwa corridors. Where do I go? Wakaniambia okay, wacha wampigie. So wakampigia tena. Saa hiyo akakuja akanichukua na makelele zake akanirejesha hospitalini kule ambako alikuwa amenitoa.
Okay.
So nikakaa pale nikaanza ku give up. I started giving up. But in the midst of giving up, something was telling me, no, it is not time to give up. Lazima utoke hapa na kile ambacho ulikujia. Nikiwa pale nilipatana na Wakenya wengine kwa ile hospitali ambao walikuwa pia ni wagonjwa, wamekuwa abandoned by their bosses kule.
Huko.
Na nikaambia Mungu ya kwamba Mungu, kwa sababu najua utanitoa hapa, I will make sure hawa Wakenya hata mimi nimewatoa. Sijui itatumia njia gani, lakini nita make sure nitawasaidia nikishatoka kwa hii hospitali. But nikatoka hospitalini, Mungu akanisaidia, nikakaa, nikarudi nikatoka hospitali. The 8th week ndio nilitoka hospitali.
Okay.
Tajiri akanikujia.
The same guy.
The same same. Akanikujia akasema hata kama sijapona kabisa anaenda na mimi. Sikuwa nimepona. Naenda na mimi. So tukaenda nyumbani. Kuenda nyumbani kule sasa akakuwa amepanga mateso. Imepangwa, hakuna chakula. Yeye atatoka asubuhi aende. Ile nyumba haina chochote unaweza kula. Kulikuwa na mchele ambayo ilikuwa ni mchele peke yake, mchele tupu, na haujaruhusiwa kuipika. Nikapewa masharti mpya. Kwa hii nyumba usipike chochote. Kusipikwe, mimi ndio nitakuwa nakuja na chakula wakati nimekuja. Akija anakuletea mikate zingine ambazo tulikuwa tunaziita kubus, zile hazina mafuta. The dry breads. I think ni zile za wakati wa Yesu. The dry.
Yeah.
Lakini zile ni leavened bread, eh? So anakuja nazo jioni. Zile mikate ambazo amekuja nazo ni stale bread.
Oh, zenye zimeharibika?
Yes.
Yeah.
Stale bread.
Yeah.
So hata ukienda kuweka kwa mdomo, kwanza kiharufu ndio kinaku.
Inakuchip.
My dear, sijapona. Na kazi unafanya. Sasa mimi ile mchele ambayo alikuwa ameweka pale, nikasema hapana, nikaanzanga kuchemsha. Akienda hivi nachemsha kama mbaya mbaya, nachemsha na ficha.
Kama mbaya mbaya. Manze.
Unaweka kwa karatasi ikiwa bado moto. Hivyo hivyo ni moto kuosha sufuria unaficha. Unajua unaficha wapi? Kwa cushion ya kiti, chini ya kiti. Chini ya kiti.
Mbona huwezi ficha bedroom?
Bedroom yenye ambayo nilikuwa nalala ni sitting room. Ile nyumba haikuwa nyumba kubwa. So sina nyumba yangu. Ile ni one of the sitting rooms.
Aiya.
Kuna wako na sitting rooms kama 3 4. So one of them naenda naweka hapo chini ya cushion.
So unachukua cushion na
So hata kama mtu atakuja akalie, na ujue asubuhi utatoa mattress upeleke huko, na si mattress, ni mattress mfano, wacha tu ni ile tu na assume ni mattress. Lakini ni mattress mfano, lazima uipandishe utoe pale. So wazee wanaweza kuja waketi kwa kile chumba, wageni wanaweza ingia, watakaa pale, wataikalia tu.
Na unajua what is under the, yeah.
Yeah, na nikienda nikule, nikilala nitakula nikilala. But nikiwa mahali pale nikaanza kuplan sasa hii imekuwa ngumu, nitakufa. Nikaanza kufungiwa kabisa. Wakaanza kufunga kabisa everything, milango zote zikakuwa zinafungwa, nikibaki pale kumefungwa everywhere. One day nikaanza kuuliza sister yangu, sasa mimi hapa nitakufa, Unajua saa hii unaniona sina nyama. You can imagine nikiwa mara nne ya saa hii venye nikiwa nimekatanishwa mara nne nilikuwa nimebaki nini?
Yeah. Mifupa tu. So ukamwambia hapa nitakufa.
I'm dying. I'm dying. But I'm not dying. I will not die. I will not wait to die Here.
here.
Lazima nitoke hata kama nitakufia kwa barabara.
It's okay.
It's okay, but hapa.
Now, sasa katika wiki ambayo inakuja tutakuwa tunajua nini hiki kingine ambacho kiliweza kuendelea na jinsi alivyofika mpaka akaweza kurejea katika taifa hili la Kenya. Kamiti is my name. Kuwa na usiku mwema. Kesho ndani